Kuelekea Narok imefungwa kwa muda. Aidha, serikali imetoa amri hii kufuatia bwawa hilo lililoporomoka na kuwaua watu zaidi ya 50.
Ni mafuriko ambayo yameleta maafa, Wakenya wakipoteza wapendwa wao pamoja na mali yao katika mvua inayonyesha kila kuchao. Eneo hili la Mai Mahiu likiwa ishara ya madhara ya mvua hii. Viongozi wa serikali wakifika hapa wakiongozwa na Naibu Rais Rigathi Gachagua, wote wakiwa na ujumbe mmoja tu, Wakenya wawe waangalifu wakati huu.
Kenya. Kwa hivyo mimi naomba our people, tafadhali, madriver wa malori, wa matatu, wa bodaboda, please don't dare nature, kwa sababu mimi naona na ninasikia huzuni sana, watu wakitembea wanakuta pahali maji iko na fujo, inatembea ikiwa na fujo mingi sana. Wagari wanaelekeza ngari huko ndani, imebeba watu, wanasombwa na maji, wanapotesha maisha yao, wanawacha familia zao zikiumia. Hata kama wewe ni kijana na unaona uko na umaarufu sana, ujue uko na bibi na uko na watoto, na yule bibi na wale watoto wanakuhitaji.
Tunaomba Wakenya wetu wote kutoka pwani mpaka Turkana mpaka huko kisiwani Kisumu, nawaomba sana, kila sehemu ambayo kuna maji mtusaidie kuhakikisha kwamba madereva na waendeshaji wa magari wa kila aina wahakikishe kwamba mmelinda maisha ya mwananchi wa kawaida. Kama Wizara ya Barabara na Uchukuzi, kazi yetu hivi sasa ni kuhamasisha wananchi wajiondoe kwa sehemu hatari, lakini pia tunawahamasisha kuhakikisha kwamba wamefuata maagizo ya kisheria.
Gachagua amesema kuwa serikali imejitolea ili kuhakikisha kila aliyeathirika amepata kusaidika.
Kwa hivyo tumekuja pia kuleta usaidizi kwa ile primary school. Watu wale wako katika area ambaye tunaona tunaweza kuwa na shida watasonga hapo. Tumekuja na mattresses karibu 1,000, tumekuja na blanketi, tumekuja na chakula, na tutaendelea kuleta chakula zaidi, tutaendelea kusaidia mpaka tuone ya kwamba hatupotezi maisha na tumelinda watu wetu, tukifikiria tutafanya namna gani.
Mwisho, idara yetu ya barabara ikiwa pamoja na KeNHA wako tayari. Tumeweka makontrakta kwa kila kona ya Kenya kuhakikisha ya kwamba pahali ambapo tunaweza tunafungua barabara kwa haraka.
Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ameagiza ukaguzi wa mara moja kwa mabwawa yote ya umma na ya kibinafsi chini ya masaa 24. Baada ya kukaguliwa, kamati za usalama na ujasusi za kaunti zinatarajiwa kutoa mapendekezo kuhusu maeneo ambayo wakazi wanahitaji kuhamishwa. Waziri wa usalama wa ndani pia aliwaagiza maafisa wa usalama wa kaunti kuwakamata watu wote ambao watakuwa wakisafirisha abiria katika mito iliyofurika au maji ya dhoruba kwa kutumia mitumbwi au boti zisizo salama. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.